Mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Mwalimu Georgia Kahangwa, ni mwalimu wa watoto. Siku ya leo ninakukaribisha tena katika kipindi kizuri cha watoto wetu, na siku ya leo tuna mwalimu mwingine mzuri atakwenda kutufundisha somo. Nipende kukaribisha ufuatane nasi. Karibu.
Mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, mbele yako naitwa Mwalimu Linus Oscar. Kama ilivyo ada, siku ya leo tuna kipindi cha watoto na tunao watoto mahali hapa, tutakwenda kujifunza somo. Somo letu la leo litakuwa lina kichwa cha somo linalosema Mungu ametuchagua, na tutaenda kujifunza kwa undani kwa habari ya uchaguzi ambao Mungu aliufanya. Alituchagua sisi, akatupenda kwa neema yake, akatununua kwa damu ya thamani. Lakini pamoja na hayo tutaenda kuangalia sifa za mtu aliyechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo kwa pamoja fuatana nasi tunapoelekea katika kipindi chetu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe watoto! CWI! Chipukizi wa Injili! CWI! Chipukizi wa Injili! Ehe. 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 Piga makofi kwa Yesu. Leo tutakuwa na somo zuri kabisa ambalo litakuwa baraka kwa wewe mtoto ulioko mahali hapa, lakini na kwa wewe unayetutazama kupitia chaneli yetu ya Sibuka TV channel, lakini pia na wewe unayetufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na somo letu litakuwa linaitwa Mungu ametuchagua. Hebu sote tuseme Mungu ametuchagua. Mungu ametuchagua. Mungu ametuchagua. Mungu ametuchagua. Na tutakwenda kusoma maandiko yetu kutoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 na mstari wa 16. Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Tutakwenda kusoma pale kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Umesikia mstari? Ndio. Nitarudia. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo tumejifunza na tumesoma kutoka kitabu cha Yohana hiyo sura ya 15 mstari wa 16. Maneno haya anayasema Bwana Yesu, sawa? Na anasema sio ninyi mliomchagua yeye, kwa maana ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye aliyetuchagua, sisi hatukumchagua. Na baada ya kusoma maneno hayo, lakini pia tutakwenda kusoma kitabu cha Danieli. Na fahamu wote mnaelewa, na wewe uliyeko nyumbani unaelewa kwa habari ya Daniel, Meshach na Abednego. Daniel, Meshach na Abednego walikuwa ni wana wa Israeli, walikuwa utumwani, lakini Mungu akawachagua kupitia watumishi wake waliokuwepo mahali pale, akawachagua ili wathibitishe uweza wake katika nchi ile. Na tukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza na mistari kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 21, hatutaisoma yote, lakini kwa ufupi ni kwamba Mungu aliwachagua kina Daniel, Meshach na Abednego waende kwenye nyumba ya mfalme, na wale watu walichaguliwa kutoka kwenye familia za kiungwana wakaenda kwenye nyumba za mfalme. Sasa tukisoma kwenye hicho kitabu cha Danieli tulichokisema sura ya kwanza, iko na mistari mingi, lakini nitasoma mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel, Hanania, Mishael na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina. Alimuita Daniel Belteshaza, akamuita Shadrach, na Mishael akamuita Meshach, na Azaria akamuita Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Kwa hiyo watu hawa wakachaguliwa miongoni mwa wana wa Israeli. Lakini lengo ilikuwa ni waende wauthibitishe ukuu wa Mungu, wathibitishe uwezo wa Mungu katika nchi ile. Kwa hiyo Mungu akawachagua.
Sasa yako mambo ya msingi ya kuzingatia pale tunapochaguliwa. Jambo la kwanza, tunachaguliwa kwa neema. Tunachaguliwa kwa nini? Kwa neema. Tunachaguliwa kwa nini? Kwa neema. Tunachaguliwa kwa neema. Neno neema au tunaposema neema, neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo. Mungu ametupendelea na ametuchagua ili tuwe warithi wa ufalme wake, lakini pia ametuchagua kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo wana wa Israeli, hawa watu walichaguliwa, lakini miongoni mwa wana wa Israeli wako akina Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli. Tunachaguliwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza, tunachaguliwa kuwa watoto wa Mungu. Sawa? Ndio maana baada ya kuwa umempokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu Kristo anakuwa amekuchagua miongoni mwa wengi. Wako mataifa wasiomjua Yesu Kristo. Wako watoto wengine mnaishi nao huko lakini hawamjui Yesu. Lakini nyie Mungu amewachagua. Mungu amewachagua kipekee kabisa ili mumpate kumjua yeye. Kwa hiyo ninyi ni watoto wake, sawa? Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo Mungu alituchagua. Kwa kumpokea Yesu umechaguliwa na Mungu. Lakini jambo jingine, Mungu anatuchagua kwa ajili ya kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuchagua kwa ajili ya kazi maalum. Sasa nimesema tunachaguliwa kwa neema, lakini jambo jingine ni kwamba Mungu akikuchagua hawezi kukuacha. Sawa? Si mnakumbuka kina Meshach, Shadrach na Abednego na Danieli? Danieli alitupwa kwenye tundu la simba, lakini Mungu hakumwacha. Wale simba hawakumdhuru, si ndio watoto? Lakini pia wakina Meshach, Shadrach na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto, lakini ndani ya tanuru la moto Mungu hakuwaacha. Mungu alikuwa pamoja nao katika tanuru la moto. Kwa hiyo tukichaguliwa na Mungu, Mungu hawezi kutuacha. Tunaelewana? Baada ya Mungu kukuchagua, wewe unatakiwa ufanye jambo gani? Jambo unalotakiwa kufanya baada ya Mungu kukuchagua ni kwamba ni lazima na wewe uchague kukaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Mungu kuchagua, ni lazima na wewe uchague kukaa naye. Mungu anataka baada ya kuwa ametuchagua na sisi tuchague kukaa naye. Ndio maana anapokuchagua atakwambia ufanye mambo fulani fulani, atakwambia uombe, na wewe ni lazima uchague kuomba. Atakwambia usome neno, lazima uchague kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tumejifunza hizo habari za kuchaguliwa na Mungu. Sasa wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Ehe. Mungu awabariki. Sasa nitajua kama mmenielewa nitakapouliza maswali na mkiwajibu kwa ufasaha. Swali la kwanza. Somo letu la leo lilikuwa linahusu nini? Ehe. Karibu Esther.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Esther Baraka. Somo letu la leo ni Mungu ametuchagua.
Mungu akubariki sana Esther. Ni kweli kabisa amepatia. Somo letu la leo tumejifunza kuwa Mungu ametuchagua. Si ni kweli? Ndio. Haya, hebu tumpigie makofi.
Watoto chipukizi wa Injili.
Swali la pili, nimesema kuna namna mbili za kuchaguliwa, si ndio? Hebu nani anaweza akatuambia hizo namna mbili za kuchaguliwa? Kasbet?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Namna mbili za kuchaguliwa ni kuchaguliwa kuwa mtoto wa Mungu na kuchaguliwa kwa ajili ya kazi maalum.
Amepatia kabisa. Ni kwamba kuchaguliwa kuwa mtoto wa Mungu, lakini pia kuchaguliwa kwa ajili ya kazi maalum. Hebu tumpigie makofi.
Watoto chipukizi wa Injili.
Swali letu la tatu ni kwamba leo tumetaja mstari wetu wa kukumbuka. Na mstari wetu wa kukumbuka unatoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Nani anaweza kutuambia huo mstari unasemaje? Nani? Nyosha mkono. Nani? Oh, Aidan.
Na Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Aidan Deogratias. Mstari wetu wa kukumbuka unatoka kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Nayo inasema, si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi. Nami nikawaweka mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mliombalo kwa Baba Kwa jina langu awapeni. Asanteni.
Mungu akubariki sana Aidan. Ameutaja mstari ule kwa ufasaha kabisa. Hebu tumpigie makofi.
Watoto chipukizi wa Injili.
Swali letu la mwisho. Tumejifunza kuwa Mungu ametuchagua kwa neema. Sasa nini maana ya neema? Nani anaweza akatuambia nini maana ya neema? Nani? Samueli? Samueli?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mimi nitaenda kuelezea maana ya neema. Neema ni upendeleo wa Mungu kwetu sisi wanadamu.
Mungu akubariki sana Samueli. Kwa hiyo amesema kuwa neema ni upendeleo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Si ni kweli? Ndio. Si ni kweli? Hebu tumpigie makofi Samueli.
Watoto chipukizi wa Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amen.
Kwa kweli mmefanya vizuri nyote. Hebu sote tujipongeze.
Watoto chipukizi wa Injili.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV na wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, naamini umebarikiwa kabisa na kipindi chetu hiki cha watoto, na nichukue fursa hii kukushukuru kwa vile ambavyo umekuwa pamoja na sisi toka mwanzo mpaka sasa tunatamatisha kipindi chetu. Nipende kukushukuru sana. Na wewe mtoto uliyeko nyumbani, kama ulivyoona leo tumejifunza kuwa Mungu ametuchagua. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja mmoja kuelewa kuwa Mungu amemchagua kuwa mtoto, lakini pia kwa ajili ya kazi maalum ambayo ametuitia hapa duniani. Lakini pia nichukue fursa hii kukukaribisha katika kipindi kingine kijacho. Na tunapoelekea kumalizia kipindi chetu, nitamkaribisha mtoto mmoja aombe kwa ajili ya kuahirisha kipindi chetu.
Tufumbe macho tunapoenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunatukuza jina lako, tunasema asante kwa sababu umekuwa nasi tulipoanza kipindi chetu tunapomaliza. Tunasema asante, neno lako lizika ndani ya mioyo yetu siwezi kutoka. Katika jina la Yesu tunaomba kushukuru, amen.
Mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, karibu kwenye kipindi kizuri cha watoto. Utakuwa nami mtumishi wa Mungu Ezekiel Kupasia ambaye atazungumza na wewe kwa habari ya tabia za watoto wa miaka 4 hadi 17. Mungu akubariki sana. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa nafasi hii na kwa msikilizaji wangu huyu ambaye anakwenda kunisikiliza kwa wakati huu. Ninaamini Bwana unalo kusudi la jema kwa nchi yetu na kanisa na kuwaponya watoto wetu ili kutengeneza taifa bora na kanisa bora. Wakati huu Bwana anakwenda kuzungumza, Roho Mtakatifu yatie muhuri maneno haya kwa msikilizaji wangu huyu na kila mmoja atakayesikia yakamwenee. Katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Leo nataka tuzungumzie zaidi kwa habari ya tabia za watoto. Tuanzie na wa miaka 4 hadi 6. Na mtazamaji wangu ukumbuke kwamba saikolojia inaonyesha mtu anatengenezwa kati ya miaka 4 hadi 14. Ukishamuandaa mtoto ukamtengeneza mtoto wa miaka 4 hadi 14, kuanzia 15 wala isikupe shida. Hata kama unaona ameanza kuacha njia, ujue kwamba mbegu ya neno huwa haipotei. Kile ulichokiwekeza kati ya miaka 4 hadi 14 kipo ndani yake wakati wote tu. Mfano mzuri ni mwana mpotevu. Biblia inasema hivi, wazazi wake waliwekeza vitu ndani mwake, waliwekeza ndani mwake vitu vizuri. Baada ya muda kadhaa alikuja akaacha njia. Lakini alipoacha njia, kwa kuwa mbegu ya kitu chema huwa hakipotei, baadaye alikuja akapotea, akarudi kwa wazazi wake, na aliporejea hatusomi tena kwamba aliendelea kufanya tena upuuzi. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba mtoto anatengenezwa kati ya miaka 4 hadi 14. Hiyo miaka 4 hadi 14 ndio unaamua utengeneze, Waingereza wanasema mentoring. Unamtengeneza mtu wa aina gani? Ni mtu gani unayemtengeneza kati ya hiyo miaka 4 hadi 14? Sasa katika hiyo miaka hadi 14 ndio unaamua sasa ni aina gani ya mtu wa kumtengeneza. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 13. Marko mtakatifu sura ya 10 mstari wa 13.
Nataka uone kitu hapo cha muhimu sana, msikilizaji wangu wa Sibuka TV. Biblia inasema hivi, mstari wa 13, basi wakamletea watoto wadogo. Unaona, Biblia imesema watoto wadogo ili awaguse. Kuwagusa anakozungumzia ni kuwabariki. Alikuwa na kama ambavyo wachungaji huwa wanakuwa na ibada ya kubariki watoto. Sasa wazazi walikuwa wamejikusanya wampelekee Yesu watoto ili awabariki. Sasa wakati huu Yesu alikuwa kwenye tukio na watu wazima, na tukio lake alikuwa akijibu maswali yanayohusiana na masuala ya ndoa na talaka kwa kunukuu sheria ya Musa. Kwa hiyo basi, wakati Yesu ameconcentrate ama yupo anazungumza na watu wazima masuala ya ndoa na talaka, ghafla wazazi wakatokea wakiwa wamewashika watoto wao, kwa sababu waliona wakitokea ghafla mlango ule wa mbele watazuiliwa. Sasa kulikuwa na mlango wa nyuma ambapo walijua wakitokea ghafla kuzuiliwa kutakuwa ni kudogo. Wakaingilia mlango wa nyuma kwa kasi, wakaja na watoto. Sasa wanafunzi wa Yesu wakiwa wamemzingira Yesu, Yesu hajaona kwa sababu macho yake yako mbele, wakawa wanawazuia wazazi na watoto. Na kosa na swala kuwazuia sio kwamba walikuwa na nia mbaya, walikuwa wanasema huu sio wakati sahihi wa ninyi kumuona Yesu kwa sababu yuko kuzungumza na watu wazima masuala ya ndoa na talaka. Kwa hiyo msubiri atoke. Vuguvugu la wazazi ikawa ni kwamba huyu Yesu ni mtu maarufu, tunamfahamu kwamba akitoka hatutapata nafasi kabisa, kwa sababu huyu atakuwa aidha amepanda farasi kama miaka hii ambavyo labda ni ma VX VR magari, atapanda chombo chake ataondoka na wapambe wakimfuata. Kwa hiyo nafasi ya kumuona ni hii peke yake. Kwa hiyo ikawa mvutano kati ya wanafunzi na wazazi. Sasa Yesu alipoona watu wameacha kumwangalia usoni, wanaangalia kilichomo nyuma yake, kwa sababu ile tukio lilifanyika wakati yeye ameangalia macho mbele, anaongea na watu wazima kuhusiana na masuala ya ndoa na talaka, alafu ile tukio liko nyuma yake kwa sababu alitumia mlango wa nyuma. Sasa alipogeuka akakuta kuna vurugu. Sasa Yesu kwa sababu moyo wake ni moyo wa kupenda watoto, akawazuia. Alipowazuia akawaambia, basi waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa basi wale watu wazima wakajisikia vibaya, wakaanza kusimama kuondoka kwa kuhisi Yesu amewadharau. Lakini Yesu hakuwabembeleza kwamba waendelee kukaa, akawaacha waondoke. Lakini mstari wa 14 akabaki na watoto, akawabusu na kuwahai. Sasa swali linakuja, watoto wana nini kwa Yesu mpaka wapende kiasi hicho? Kwa sababu watu wengi tulioko makanisani leo, hata kama ni wachungaji, hata kama ni wahubiri, tumewahi kuwa walevi, tumewahi kuwa wavuta bangi, tumewahi kuwa vibaka, tukaokoka. Sasa watoto hawa tulionao leo wanazaliwa, wengi wao wanakuta wazazi wameokoka, wazazi ni wacha Mungu, hawajui chochote. Kwa hiyo maisha yao na nyayo zao ziko safi bado. Kwa Yesu akawakumbatia watoto, akaona hawa ni mahali pazuri pa kupanda vitu ndani yao. Kwa hiyo sasa watoto wa miaka 4 hadi 6 kisaikolojia, tabia zao wanapenda kuiga. Unapokuwa na mtoto wa miaka 4 hadi 6, kuwa makini na unachokifanya, kwa sababu yeye hajui chochote zaidi ya kile unachokifanya. Na ndio maana hata kama ni mwalimu wa watoto huwa ninawashauri, nikiongea na walimu wa watoto huwa nawashauri hivi, watoto wa miaka 4 hadi 6, hata ukiwa darasani kwao, usiwaambie fumbeni macho, fumbeni macho, nataka kuomba. Ndio maana wanakushangaa na hawawezi kufumba macho kwa sababu wanataka kuona unachokifanya. Sasa mwalimu unayefahamu saikolojia za watoto wa miaka 4 hadi 6, unachowaambia, unachofanya, unafanya unachotaka wakifanye. Kwa maana kama ungetaka wafumbe macho, wewe ruhusu wakuangalie, fumba macho, inua mikono juu. Mwisho wa siku utakapoambia mtoto mmoja wapo asimame aombe, atafanya vivyo hivyo, kwa sababu wao wana uwezo wa kufanya vitu wanavyoviona. Kwa hiyo hawa watoto wa miaka 4 hadi 6 ni kuwa makini nao sana, hasa unapokuwa nao. Sasa hivi dunia imeingiliwa na mambo mengi machafu.
ambao shetani lengo lake ni kuharibu kizazi kijacho. Tumepata taarifa dhidi ya masuala ya ushoga, usagaji vinavyoendelea dunia nzima. Kwa hiyo basi sisi kama wazazi na kanisa tuna haki ya kuwalinda watoto. Nyingi za ajabu zimekuja sasa hivi ambazo zinawatengenezea watoto vitu vibaya, na shetani amefanya hivyo makusudi, akijua akishaanza nao taratibu analenga kuwamaliza baadaye. Sasa basi watoto wa miaka 4 hadi 6 kisaikolojia wanapenda kuiga. Yaani hawana namna wanavyoweza kufanya kitu chochote zaidi ya kuiga unachokifanya. Mfano, kama unataka hawa watoto waje kuwa na maadili bora kwenye uvaaji, lazima uvae vizuri mbele yao. Ukitaka hawa watoto waje kuwa na maadili mazuri namna ya kuishi na watu wengine, kuwa na tabia njema mbele yao, wakuone kwa macho, kwa sababu wao huwezi kuwafundisha kwa kusema zaidi. Wao wanafundishika kwa kuiga kitu ambacho mtu mwingine anakifanya. Kwa hiyo basi watoto hao pia bi yake wanaufahamu. Ndio maana ni watoto ndio umri mzuri kisaikolojia pia, hata kuanza kati ya nursery ama chekechea mpaka darasa la kwanza, ni hiyo katika miaka 4 hadi 6. Wanaufahamu watoto hao, wanaufahamu unapofanya vitu wanajua unafanya nini. Namba 3, macho yao yako makini. Kwa hiyo kila unachokifanya watoto hawa macho yao yako makini sana, hawa watoto wa miaka 4 hadi 6. Kwa hiyo sasa chochote unachokifanya wakikiona wanakiweka, wakikiona wanakiweka. Kama ni mzazi unavaa ovyo, nusu uchi, kifua chako kiko nje, wanaona kinawaingia, wanaona kinawaingia. Sasa namba 4, ni rahisi kupata magonjwa ya kuambukiza kwa sababu wanapenda kukaa karibu na watu. Watu hao wa miaka 4 hadi 6 wanapenda sana kukaa karibu na watu. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata magonjwa. Kwa hiyo unapokuwa ni kiongozi ama ni mzazi, una magonjwa kwa mfano kama ya ngozi, usijitahidi kukaa mbali nao kwa sababu raha yao ni kupenda kukaa karibu na watu. Sasa unaona sasa pia kielimu wana tabia ya kuamini vitu haraka. Na ndio maana ukitaka kumfundisha mtoto elimu yoyote ya kimungu, tuna hata kuanzia Wayahudi walikuwa wanafanya hicho kitu. Unaanza kukamata umri huu miaka 4 hadi 6, ndio unawekeza, unafundisha kama ni Biblia, na hata kama hajui kusoma, lakini kile kitendo cha kushika Biblia tu peke yake kuishika mkononi ni ushuhuda. Shetani sasa hivi anaipiga vita sana Biblia sana, na ndio maana Biblia za mtandaoni, za kwenye simu, za iPad ndio zimeanza kutumika kwa kasi kubwa, kwa sababu hiyo ni rahisi hata kuanza kuzifanyia editing kwa taratibu. Lengo shetani anataka watu waache kabisa kutumia hizi Biblia, unaona. Lakini watoto hawa kama unataka wapende kusoma Biblia, hata kama hawajui kusoma, basi jijengee tabia ya kushika Biblia mbele yao, kwa sababu pia kushika tu Biblia mkononi peke yake ni ushuhuda, unaona. Kwa hiyo lazima ujenge tabia namna hiyo ya kuhakikisha watoto unawafundisha kwa sababu ni wepesi kuamini vitu haraka. Alafu pia wana maswali mengi yanayohitaji majibu ya haraka. Mtoto wa miaka 4 hadi 6 ukikuta anakuuliza kitu na hujajua jibu lake, usimjibu kwa sababu anaamini mtu mzima huwa hakosei. Kwa hiyo nenda kaulize upate ushahidi wa kutosha na ujiridhishe, ndo uje umjibu. Akikuuliza mwambie nitakujibu baadaye. Kwa hiyo watoto hao ni muhimu sana kujua hiyo. Alafu pia miili yao kwa kawaida haina nguvu. Watoto wa miaka 4 hadi 6 miili yao haina nguvu. Kwa hiyo ni watu ambao kama unataka kuwafundisha hata kazi za mikono, tunajenga tabia ya kuwafundisha kazi nyepesi. Sasa nataka niseme hivi, nimesema mwanzo, mtoto anatengenezwa kati ya miaka 4 hadi 14. Mtoto anatengenezwa kati ya miaka 4 hadi 14. Ndio maana tunashauri sio vizuri sana kama unaweza kulea, sio vizuri sana kumpeleka mtoto mdogo shule ya msingi, boarding school. Haitakiwi kabisa, kwa sababu Umri wa miaka 4 hadi 14 ni umri ambao unatakiwa kae na mzazi ili mzazi apate nafasi ya kupandikiza maadili yake, kwa sababu miaka 6 hadi 8 ndio muda ambao maadili yanapandikizwa. Kwa hiyo sasa muda ambao maadili yalipaswa kupandikizwa ya mzazi, mtoto huyo yuko boarding. Kwa hiyo anapandikizwa na maadili na walimu na vitu vingine. Kwa hiyo unapaswa mtoto huyu muda huo ukae naye, na kama ni mtumishi wa serikali una kazi zako, hakikisha unatoka asubuhi watoto wanakuona, unakuja usiku watoto wanakuona. Pata muda pia kuwa na wanao, ongea nao kwa namna yoyote. Hata kama ni ibada ile ya usiku sebleni kabla hujalala, hakikisha watoto wanakuona kwamba upo. Kwa hiyo muda huo ndio muda sasa unapandikiza maadili ndani yao. Kwa hiyo kiroho watoto hawa wa miaka 4 hadi 6 ni yupo tayari kutengenezwa. Ni ardhi nzuri, ni ardhi yenye rutuba kwa kupanda mbegu. Mtoto wa miaka 4 hadi 6 ndio ardhi yenye rutuba kwa kupanda mbegu. Kwa kila mbegu njema unayotaka kuipanda, umri mzuri ni miaka 4 hadi 6 hapo. Unapanda miaka 4 hadi 6, unaenda 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sasa ikifika 15 unaweza hata ukamwacha. 15 ndio nashauri ni muda mzuri sasa wa kumpeleka kama ni shule za boarding. Hata 14 unaweza kumpeleka shule za boarding kwa sababu ni wakati ule wa sekondari. Lakini darasa la 7 mpaka la kwanza huku chini mpaka chekechea, tunashauri saikolojia inatakiwa ukae karibu na mtoto, kwa sababu tunashauri pia ni vizuri wasome shule za day, kwa sababu pia mtoto asipofanya mambo ya utoto ya kitoto kwa umri wake huwa yanajirudia ukubwani. Ndio maana leo tuna watu wazima wenye akili wenye mambo ya kitoto. Mpaka unamshangaa huyu mbona ni degree, ana degree, ana masters, ni PhD holder, ni professor. Mbona ipo hivi? Unakuta ukifuatilia katika historia aliruka umri. Manake kuna vitu alipaswa kuvifanya ambavyo angevifanya wakati wa umri huo hakuvifanya. Kwa hiyo mtoto muache afanye mambo ya kitoto kwa umri wake. Ndio maana usimkatishe mtoto kunyonya kama ni umri wa kunyonya. Naposema usimkatishe mtoto wa kunyonya, kwa sababu kisaikolojia umri wa mtoto kunyonya tunaita ni umri wa matumizi ya mdomo. Mdomo unafanya kazi. Sasa unapomkatisha kunyonya kwa sababu ya ubize, kwa sababu umri huo umenyimwa haki yake, hii itakuja kujirudia ukubwani. Sasa kisha kuwa mkubwa ndio hawa wambea, waongo, wenye maneno mengi yasiyo na kituo, ni kwa sababu matumizi ya mdomo yalikatishwa wakati wa enzi zake. Unaona? Haya, mtoto kwa mfano ni umri wa kukojoa kitandani, mdogo sana, unaanza kupambana naye kwa nguvu kubwa. Wakati ni umri wake wa kukojoa kitandani. Kinachoweza madhara yanaweza kutokea baadaye ni kwamba matumizi ya haja yatakuja kujirudia kwa kazi nyingine mbaya ukubwani, kwa sababu yalinyimwa wakati wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mzazi lazima ujifunze kucheza na saikolojia za hawa watoto, hasa wa miaka 4 hadi 6. Lakini hasa nawazungumzia jumla toto yake ni watoto wa miaka 4 hadi 14. Kwa hiyo basi, msikilizaji wangu wa Sibuka TV, sisi kama Watanzania na kama kanisa tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunakiokoa hiki kizazi, kwa sababu shetani yuko very busy kuhakikisha kizazi kinapotea. Biblia katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo inayompasa, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Manake robo tatu ya tabia tulizonazo si watu wazima tumezikuta kwa wazazi wetu. Kwa hiyo wewe uliye na mume, tabia alizonazo mume wako manake ni za alitoka nazo kwa wazazi. Tabia alizonazo mke wako alitoka nazo kwa wazazi. Kwa hiyo robo, maana mzazi ndio anafanya mentoring. Wewe ndo ni muumbaji wa pili kutoka kwa Mungu, ndio unamtengeneza aina ya mtoto unayemtaka. Kwa kama wazazi, kumbe unapokuwa na mtoto wa miaka 4 hadi 14 hapo nyumbani kwako, una fursa nzuri ya kumtengeneza rais ajaye mzuri. Una fursa ya kumtengeneza CAG anayetoa ripoti kwa uaminifu. Una fursa ya kumtengeneza spika wa bunge mzuri. Una fursa ya kutengeneza watumishi wa serikali waadilifu, wasio na tuhuma za ufisadi, ambapo hawezi pia kuiba mali za umma. Ni una wajibu wa kumtengeneza kama mzazi nyumbani.
Hata unapofanya naye ibada sebleni usiku, watoto wadogo wale, unapomchagua mmojawapo kuwa muhazina wa kutunza sadaka za sebleni na kumtengenezea mazingira kwa mwanangu, hata chakula kikiisha ndani, sadaka hizi hatuzitumii. Baada ya kuzikusanya hizo sadaka, labda mwisho wa mwezi mnazichukua kwenda kusaidia yatima na wajane. Namna hiyo maana yake unatengeneza mtunza hazina wa kanisa mwaminifu ambaye hawezi kuficha sadaka za Mungu. Kuna watu makanisani leo mpaka dakika hii huwa sio waaminifu kwenye pesa. Ukimisha pesa za sadaka, kuna watu mpaka leo hii wanaficha, kitu ambacho unakuta kosa lililofanya ni kwamba wazazi hawakuwatengeneza mapema kujua madhara ya kufanya vitu hivyo. Zamani watu walikuwa nakufa, lakini sasa hivi huwezi kufa kawaida, lakini kuna vitu vingi vitakufa, hasa kwa kutokuwa mwaminifu na pesa za Mungu. Kwa hiyo sasa yote hayo yanafaa wazazi ndio tuyafanye. Kwa hiyo katika hali ya kawaida sasa tunahitaji kujua kwamba watoto hawa ni waaminifu sana pia. Watoto wa miaka 4 hadi 6 ni waaminifu kwa kile unachowaambia wafanye. Ukiwaambia njoo kwa muda fulani, uhakikishe unakuja na uniform, uhakikishe unakuja na mchango. Na sasa unaweza kuona kama hujawatengeneza vizuri, kama watakuja kuharibika. Manake wewe kama kiongozi, mzazi, mwalimu hukutimiza wajibu wako. Sasa matakwa binafsi ya hawa watoto wa miaka 4 hadi 6 huwa wanapenda midori kama ni watu wa kiume, wa kike, na watoto wa kiume wanapenda vimidoli kama magari, vitu gani, vitu gani. Yaani ni umri wao kufurahia vitu hivyo. Kwa hiyo basi mzazi, kama una hiyo neema, una mfuko wako uko vizuri, hakikisha hivi vitu wanavipata kwa wakati wao. Kwa hiyo kundi lingine la umri unaofuata ni tabia za watoto wa miaka 7 hadi 9. Kimwili watoto hawa yani kimwili namna walivyo watoto umri huu ni rahisi kushawishika. Nikifuatia vyombo vya habari naona takwimu zinaonyesha watoto wengi wanaobakwa na kulawitiwa ni kati ya miaka 7 hadi 9. Kwa nini miaka 7 hadi 9? Ni kwa sababu ndio umri kisaikolojia mwepesi kushawishika. Niliona sehemu inaitwa Ifakara, kuna mtoto wa miaka 9 wa kike ambaye alibakwa na wahuni wavuta bangi. Yule mtoto alikuwa amebeba begi ya shule. Sasa kwa kuwa alikuwa anaibiwa begi la shule, mama yake aliandika jina lake kwenye lile begi la shule. Sasa vibaka wakamuita jina lile wanalosoma nyuma ya begi ya shule. Yule mtoto akaenda moja kwa moja kwao akijua wanamjua. Mtoto miaka 7 hadi 9 anaamini mtu yoyote anayemuita jina lake anamjua vizuri, kwa hiyo anamchangamkia. Kwa alipoenda pale alikuwa hana kumbukumbu kwamba hilo jina wamesoma ni kwenye mfuko wa daftari. Kwa hiyo wakamfanyia vitu vibaya. Kwa hiyo watoto miaka 7 hadi 9 ni wepesi kushawishika. Kwa hiyo unapokuwa na watoto wa umri huu, unapokuta hayupo nyumbani, yupo kucheza kwa wenzake, fuatilia anaongea na nani na mwenye tabia gani. Mashoga wengi walioko sasa hivi inaonekana walianza kufundishwa wakiwa wadogo. Utakuta alikuwa analala chumba kimoja na anko, akaanza kumchezea kwa akamharibu. Mwingine alikuwa analala na mwanaume mwenzie wa namna hiyo. Kwa hiyo watoto wa sasa hivi pia lazima kwa sababu ya wimbi hili la uchafu uliokithiri duniani, tunahitaji kama wazazi na walezi tuwalinde watoto. Kwa hiyo watoto wa miaka 7 hadi 9 ni umri mzuri sana wa kushawishika. Alafu pia wana uwezo wa kutofautisha mema na mabaya. Mtoto wa miaka 7 hadi 9 anaweza kujua vizuri jambo hili ni baya, jambo hili ni zuri. Alafu wanapenda marafiki. Ndio maana unakuta ni rahisi sana kubakwa, ni rahisi sana kulawitiwa kwa sababu wanapenda marafiki, they love friends. Wanapenda marafiki watoto hao. Unaona? Sasa kiroho ni wepesi kupokea neno. Watoto wa miaka 7 hadi 9 ni wepesi kupokea neno. Kwa hiyo kama unataka mtoto huyu apokee neno vizuri, ni katika umri sasa huo miaka 7 hadi 9 anaweza kulipokea neno vizuri, lakini sasa usifundishe kwa muda mrefu, usizungumze naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni wepesi pia kuomba, wanaweza kujua mambo ya rohoni. Ndio maana hata washirikina wanaamini umri huo ni umri mzuri sana wa kumfundisha mtoto ushirikina. Unaona, kwa sababu wanaweza kusense na kujua vitu vya rohoni. Anaweza kujazwa Roho Mtakatifu vizuri kabisa. Mtoto wa miaka 7 hadi 9 anaweza kunena kwa lugha, anaweza kuonyeshwa jambo. Anaweza, mimi mwanafunzi wangu akiwa darasa la 4 aliwahi kuonyeshwa na Mungu kuhusiana na safari yangu. Kwa hiyo ile safari sikwenda, nikaahirisha kwenda. Na vile vile kama alivyoonyeshwa, nilipoahirisha kwenda ile basi ilipata ajali Mafinga, sehemu inaitwa Nyororo.
Watu wakafa. Na mimi nilikuwa ninapanda siti imeandikwa H4. Ile siti ya H4, yule mtu alipasuka kichwa pale pale, lakini ambayo ndio ningepanda mimi sasa. Sasa mtoto aliyeonyeshwa ni wa miaka 7 hadi 9, kwa sababu tulikuwa na somo katika darasa lao la kuwafundisha namna ya kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa watoto hawa wanaweza kusikiliza sauti ya Mungu vizuri kabisa kama wakitengenezwa. Pia hawana mambo mengi, kwa sababu hawana simu za mkononi, wanalelewa na wazazi, hawalipi kodi, hawalipi ada. Wao ni kutoka shule, kuoga na kulala, kuoga na kulala. Kwa hiyo hata unaposema pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, yani hana kipingamizi chochote, kwa sababu hata umri wake haujafikia ule umri wa ufurishiaji, yani ule umri ambao ni mwepesi kupokea kitu chochote. Kwa hiyo watoto wa miaka 7 hadi 9 ni watu ambao wanaweza kabisa kabisa kujua mambo ya rohoni. Alafu pia wana aibu sana, pia wana aibu na wanapenda kupendwa. Watoto wa miaka 7 hadi 9 wanapenda kupendwa, na kama ukionyesha unampenda na kuthamini sana. Kwa hiyo wanapenda vitu vinavyovutia, hasa rangi nzuri. Ndio maana unapotembea naye akikuta mahali kuna rangi nzuri au maua, anasimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo mzazi usio na haraka, twende twende twende, mwacha shangae kwa muda ule, hata kama mna haraka sana, lakini kwa sababu kuna kitu kinaingia, ndio umri wake sasa. Anapenda vitu vinavyovutia, rangi, vitu vizuri. Kama una neema ya kumpeleka kwenda akaone bichi, akaenda akaone maji yanavyotembea, uumbaji wa Mungu, milima, vitu vinavyopendeza wanapenda kuona watoto wa umri huu. Wanapenda kujifunza. Wanapenda kujifunza kila wakati, wanapenda kuandika. Watoto hao wa miaka 7 hadi 9 wanapenda sana kuandika. Kwa hiyo unapokuta ametoka shule, anapenda sana kushikashika kalamu, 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 kalamu. Kwa hiyo tumia huo muda kuhakikisha anafanya vitu hiyo. Kwa hiyo pia wanaamini kila wanachoambiwa na mtu mzima. Kwa hiyo watoto wa umri huu ni watoto wazuri sana, kwa maana ya kwamba miaka 7 hadi 9 unaweza ukawatengeneza. Unaweza kuona hatua hizo. Sasa tena nataka tuingie hatua nyingine ya watoto wa miaka 10 hadi 12. Watoto wa miaka 10 hadi 12. Umri huu sasa ndio umri sasa ambao watoto huu ndio umri ambao watoto wanaanza hatua za kupevuka zile. Wengine wanakuwa wameshapevuka tayari, wanakuwa wameshapevuka tayari. Kwa hiyo unakuta misuli inaongezeka, mwili huanza kufurahia kupevuka. Mwili wake unaanza kufurahia kupevuka. Na pia watoto wa umri huu pia mara nyingi sana unakuta ndo miaka 10 hadi 12, 12 hasa ndo wanaanza kuwa jeuri, wanaanza nini, wanaenda. Na hii ilimtokea hata Bwana Yesu alipofikisha miaka 12 kwa mara ya kwanza alitoroka wazazi. Si kwamba kutoroka kwake wazazi namna yake, japokuwa tukio alilofanya lilikuwa ni zuri na la baraka, lakini ukiangalia, ukisoma vizuri Luka sura ya 2 utaona walipokuwa wanatoka na wazazi hekaluni, akaanza kurudi nyuma taratibu, halafu akapotea. Kwa wazazi walimtafuta siku 3 wakamkuta hekaluni. Swala ni kwamba hoja sio kwamba tu kwamba alienda hekaluni au kwa sababu alikuwa Bwana Yesu, lakini ile situation ya kutokuaga wazazi. Hebu fuatilia mtoto wako wewe, ingekuwa ni wewe, vaa hivyo viatu vya Mariamu na Yusufu. Yaani mtoto ana miaka 12 amepotea siku 3, hamjui aliko. Hakuna chakula kumezeka, hiyo nyumba haitakalika, hakuna chochote, hata maji huwezi kunywa kwa sababu mtoto anauma. Kwa ndicho walichokifanya. Siku ya 3 ndio akamkuta hekaluni. Pamoja na kwamba walilokuta analifanya ilikuwa ni jambo la baraka sana, lakini situation na mazingira namna alivyotoka kwa wazazi, kwa sababu walikuwa wanatembea naye wametoka hekaluni, akaanza kurudi nyuma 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 nyuma, alafu akapotea ghafla. Maana yake ni kama kwa maneno mengine tungesema aliwatoroka wazazi. Kwa hiyo hasa watoto wa namna hii ndio umri huo sasa ambapo anaweza kuanza kuwa jeuri, akaanza kujifunza sasa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kama hujaweka misingi huku sasa nyuma, kati ya miaka 4 mpaka 10 hapa, 9 hapa, manake 10 utaanza kuona matokeo kidogo, lakini 12 utaanza kuyaona, 13 utaanza, 14, kwa kwenda 15 ndo utaanza kuona kwa uwazi kabisa yote ambayo we mwenyewe ndio sababu ya kuyapanda ndani yake. Kwa hiyo ala pia wanahisi jambo kijamii, wanahisia, wana hasira ikiwa jambo halikufanyika kwa muda wanaotaka. Watoto hawa wana hasira ikiwa jambo halikufanyika kwa muda wanaotaka. Unaona eh? Alafu pia hutamani kujitegemea kiakili, wanataka wao wanafanya vitu vyao wanavyovitaka wenyewe. Unaona, kiroho watoto hawa ni wepesi kuitambua dhambi, ni wepesi kuitubia. Na mtoto wa miaka 10 hadi 12 akimpa Yesu maisha, kwa kweli kabisa ujue ameamua, kwa sababu tayari ndio umri ambao anaweza kujua tafsiri halisi ya neno uovu na dhambi. Kwa hiyo mtoto wa miaka 10 hadi 12 anapopita mbele kuokoka, jua kabisa ni mtu anayejua kinachompitisha mbele ni nini. Kumbe mtoto wa miaka 10, 11, 12 anaweza akaokoka akapita umri wa ufundishaji salama kama ilivyokuwa kwa Yusufu, Yesu Kristo. Maana kuna watu ambao pia wanajuaga kila mtoto akishikia umri huo lazima haribike. Never. Inategemea umepanda nini na umemtengenezaje. Kwa hiyo watoto wa umri wa miaka 10 hadi 12 ndio unaanza kuona sasa. Sasa kuna umri wa mwisho ambao ni watoto wa miaka, tabia zao, watoto wa miaka 13 hadi 17. Sasa watoto wa miaka 13 hadi 17, ukumbuke ndio unakula sasa matunda ya kila ulichopanda wakiwa na umri mdogo. Sasa kumbuka hawa 17 wanaweza kutumia simu, wanaweza ni washirika wa mitandao ya kijamii, wanaweza wakawa TikTok, wakawa Facebook, wakawa Instagram. Unaona? Sasa watoto kama hawa miaka 13 hadi 17 hakuna unachoweza kumbadilisha tena. Alafu changamoto yake ni kwamba mzungu tathmini yake aliuita umri huu foolish age, maanake umri wa kipumbavu. Tafsiri ya umri wa kipumbavu maanake ni kwamba anafanya kitu anachokatazwa. Yaani unachomkataza sana kufanya anataka aonje, ndio maana unakuta anapata mimba, ndio akishazaa mtoto ndio akili inakaa sawa, anapata ukimwi, anapata vitu gani vibaya vibaya. Yaani kile unachosisitiza asifanye ndio anataka kuonja sasa. Ndio maana unaitwa umri wa kipumbavu. Sasa ili madhara haya ya umri wa kipumbavu yasimpate, ulipaswa kujenga msingi mzuri. Umekuwa naye huyu mtoto anazaliwa, unamuona miaka 4, muda mzuri sasa wa kuanza kupandikiza vizuri ni miaka 4. Sasa hapo unakuja naye, umekaa naye ni miaka 4 hadi 14. Sasa umekaa naye huo umri wote, ana miaka 17, 16, amekuwa mdada, amekuwa kijana, amebalee, mwingine amevunja ungo, ndio naanza sasa kumshauri, mwanangu jiangalie, mwanangu unayoongea hayamuingii, kwa sababu mwili wake umetawaliwa na mihemko, yani akili yake inakuwa kama imechanganyikiwa. Kwa hiyo wewe unapofikiri amekaa kimya na ndio maana wazazi wengi huwa wanapata hasira mpaka anampiga mpaka kumuua au kumtia kilema, kwa sababu kinachomuumiza ni kwamba nilipokuwa naongea ulikuwa umekaa unanisikiliza, ulikuwa wapi? Kumbe wewe unafikia amekaa kimya, kumbe akili haipo, yani ina mawaruwaru, inaangalia kifanya hiki kifanya hiki. Wewe unafikia ametulia na kusikiliza, kumbe akili haipo. Ndio maana unapomaliza kumkanya kitu, akiamka kwenye kiti anaanza kufanya hivyo hivyo unavyomkataza. Kwa hiyo sasa watoto wa miaka 4 hadi 14 ndio umri sasa unaweza kuwatengeneza namna unavyotaka. Kwa tunataka maaskofu wa cha Mungu, tunataka mitume na manabii wenye hofu ya Mungu mno, ambao sio matapeli, sio walaghai, sio wahuni. Sasa kama tunawataka na tumeshawaona mitume wa namna hiyo na manabii wa namna hiyo, tunatakiwa tuwatengeneze watoto wetu kuwa manabii chanya, wale manabii chanya, manabii wazuri. Tuwatengeneze watoto wetu kuwa mitume wenye hofu ya Mungu. Sio jina mtume mpaka leo limeshatukana. Ukishaitwa mtume unaonekana muhuni, ukishaitwa nabii unaonekana muhuni, kwa sababu watu wameshachafua hiyo nembo. Lakini sisi kama wazazi tunaweza kuwatengeneza manabii wazuri, tunaweza kuwatengeneza mitume wazuri, kama walivyokuwa wakina Mtume Paulo walitengenezwa, wakina nabii Ezekia, Yeremia walitengenezwa. Kwa hiyo unakuta robo tatu ya maisha tulionayo sisi ni matokeo ya wazazi walivyotutengeneza. Kwa watoto miaka 13 hadi 17 ndio umri sasa huacha kutegemea, huanza kujitegemea. Umri huu they knows how to pretend. Umri huu ndio wanajua kuigiza. Ndio maana usiseme vibaya mtoto wa mwenzako wakati na wewe umezaa. Ukiona mtoto wa mwenzio anaharibika, ukikuta mtoto wa mwenzio anaharibika, ombea watoto wako. Umri huu wanajua kuigiza sana. Anaweza akajifanya ni mtoto mzuri kwa mzazi, kumbe ni mtoto aliyeharibika kabisa. Kwa hiyo wanajua kuigiza sana wakati huo. Alafu pia umri huu wa miaka 13 hadi 17 Ni watu ambao kwa asili ni wasiri sana. Anaweza kawa na vitu vingi siri. Unakuta nishuhudia mtoto mmoja miaka 16, lakini anatembea na mume wa mtu, baba mpangaji wa nyumba hiyo. Mama yake alikuwa hajui kabisa, kwa sababu umri wa huyo baba mwenye hiyo nyumba ni mkubwa kuliko umri wa mume wake. Kwa hiyo anatembea na mtu ambaye ana mahusiano ya kimapenzi na baba ambaye ni kaka wa baba yake. Unaona, lakini mama yake alikuwa hajawahi kujua hata kuhisi. Na ukimwona huyo mtoto haonyeshi hata dalili, kwa sababu umri huu ni wasiri na wanajua kuigiza. Na kwa hiyo kwa wakati huo wewe kama mzazi, kama una mtoto mwenye umri huu na ameshafikia hapa na ulikosa kumfundisha alipokuwa mdogo, bado kuna Isaya 54 mstari wa 13, watoto wetu watalelewa na Bwana. Kwa hiyo mruhusu Bwana ndo akulelee hawa watoto, kwa sababu wewe kama wewe huwezi, kwa sababu tayari umri wake umeshapita. Kwa hiyo basi kwa leo nataka niishie hapo, ndugu msikilizaji. Ukumbuke somo letu lilikuwa ni tabia za watoto wa miaka 4 hadi 17. Mtazamaji, mimi naitwa Ezekiel Kupasia na nimeshazungumza na wewe pia, kwa nataka nikuombea. Asante sana kwa kunisikiliza. Baba, ninakushukuru sana kwa mtazamaji huyu ambaye nimezungumza naye wakati huu. Maombi yangu na dua ni kwamba Bwana ukaliponye taifa hili, ukaponye watoto hawa, na tunaamini kabisa kama ambavyo wimbi la madawa ya kulevya limewahi kuwa kubwa katika nchi hii, na tukaomba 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 na limepungua kwa kasi mpaka mataifa makubwa kama Marekani wameanza kukamata meli za madawa ya kulevya ambayo zamani ilikuwa sio kawaida. Na sasa hivi wimbi linalotembea sasa hivi ni ushoga, usagaji na ulawiti kwa watoto. Na kwa sababu tumeamua kama kanisa kuomba na kuwekeza kwa watoto, tunaamini Bwana anaenda kuliponya taifa hili na kuponya watoto wetu. Tunawaombea watu hawa wote na wasikilizaji wangu wote katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu naomba tuseme amen. Asante sana, mbarikiwe.